Na huku dunia ikiendelea kuomboleza aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, nchi ya Kenya kwa ujumla inamkumbuka kwa kuleta amani nchini baina ya kushinikiza maelewano kati ya Rais mstaafu Mwai Kibaki na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Haya yote ni baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 hapo ghasia zilishuhudiwa kufuatia mgogoro wa kisiasa.
Kofi Annan,
I, Kofi Annan,
solemnly swear,
solemnly swear
to exercise in all loyalty,
to exercise in all loyalty,
discretion and conscience,
discretion and conscience.
Wananchi kote duniani wanamwomboleza aliyekuwa katibu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan kama mpenda amani, lakini kwa Wakenya wanaelewa fika sifa zake, kwani alihusika kuleta amani nchini baada ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007. Mara ya kwanza alipanga kufanya mkutano wa dharura na viongozi hao wawili, lakini juhudi zake hazikufua dafu, kwani Rais Kibaki aliamua kumkuta Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwanza. Hata hivyo, baadaye alifanikiwa na kufanya mkutano huo na wawili hao. Katika ujumbe wa rambirambi zao, Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga pamoja na Rais mstaafu Daniel Arap Moi wamemtaja Annan kama mtu aliyejitolea sana katika masuala ya kimataifa pamoja na kupigania amani ulimwenguni. Annan alikuwa ni Mwafrika wa kwanza kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akihudumu hatamu mbili kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2006. Baadaye akahudumu kama mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria na kuchangia kupatikana kwa suluhu la amani la mzozo wa nchi hiyo. Nancy Ochido, KUTV.